Mchawi akitaka kukuroga huwa anatumia majina yako. Mchawi akitaka kukuroga anatumia majina yako. So tufungue macho na ukaweze kuombea chochote ambacho kinatumika kuzimu. Na pia utapata unaitishwa nguo kanisani, na mchawi akitaka kukuroga huwa anachukua nguo yako. Inaweza kuwa ulipeleka pia certificates zako za shule. Ni wakati wako wa kuomba kupitia damu takatifu ya Baba yetu Yesu Kristu ili ukaweze kutakasa, Baba yetu akaweze kutakasa chochote chako ambacho kiliweza kutumika kuzimu, ambacho kinakunenea wewe mabaya. Labda inaweza kuwa ni pesa ambazo unatoa katika madhabahu zao, unatoa sadaka katika madhabahu za kishetani ambayo inanena, na sadaka huwa inanena. So ni wakati wako wa kuombea hizo vitu zako zote ambazo zinatumika kuzimu. Inaweza kuwa umetafuta kazi haupati, inaweza kuwa umetafuta mume hauolewi, inaweza kuwa umetafuta mke haupati. Kumbe ni vitu ambazo we mwenyewe unapeleka katika madhabahu za kishetani. So ni wakati wako wa kufunguka macho. Na pia utapata kuna mambo mengi huwa yanafanyika pale makanisani kama kuoshwa miguu. Mchawi akitaka kukuroga huwa anachukua mchanga mahali ambapo ulikuwa umekanyaga. So hizi ni practices ambazo ni za kishetani ambazo zinafanyika pale makanisani, ama pia kupasua chungu. Mimi nimetembelea makanisa mengi na Baba yetu Yesu Kristo alikuwa anataka nitembee katika hayo makanisa ili nikapate kufungua Wakristo macho ambaye bado wana practice haya mambo ya kishirikina pale makanisani. So kupasua chungu kwa Wakamba wanajua maana ya kupasua chungu. Hiyo ni aina ya laana. So naombeni mkaweze kufunguka macho, na sio kila kitu ambacho mnaambiwa kanisani mnafanyiwa. Sasa ni wakati wa kujiombea wewe mwenyewe, na ujiombee na utubu, na ukujiombea na utubu. Na kwa wale ambao wanaenda bado kutubu kwa padri ambao wanamuita father, ni wakati wa kutubu kwa Baba yetu wa mbinguni. So ndio maana maandiko yanasema tusiweze kuita mtu yoyote hapa duniani baba, kwa maana tunaye baba mmoja ambaye ako mbinguni. Ndio maana watu wengi wamekuwa brainwashed, wanaita hawa watu baba, wanaita hawa watu mama, ama wanawaita father. Unapata Mkristo anajua ako na babake na ako na mamake, lakini wao unapata mamake anateseka nyumbani, lakini utapata huyu nabii wake anapomuitisha kitu anatoa kwa haraka kuliko kusaidia yule mzazi wake nyumbani. So ni wakati wako wa kufunguka macho na ukaweze kusaidia wazazi wetu, ukaweze kusaidia mzazi wako, labda anaweza kuwa anateseka na umekuwa brainwashed kanisani. Naomba ukapate kufunguka macho na kujiombea mwenyewe ili ukaweze kutoka kuzimu. Na utapata pia kuambiwa kulazimisha watu wafungwe. Unaweza pata leo mnaambiwa leo ni siku ya kufunga ama kesho ni siku ya kufunga. Na Mkristo yeyote anajua ya kwamba mtu afai kuambiwa kufunga. So hawa ni watumishi wa kishetani. Tukiangalia katika kitabu cha Matthew chapter 16, not 16, Matthew chapter 6 verse 16 mpaka 18 inasema, utakaposoma yote, unapofunga, we jisomee mwenyewe. Matthew 6:16 mpaka 18 inasema, unapofunga usikasirike kama wanafiki. Hawa wanaweka uso wa kuteseka ndio watu wajue wanafunga. Ukifunga osha uso wako ndio mtu yoyote asijue kama unafunga, except Baba yako wa mbinguni. Anaona kinachofanyika sirini na atakuzawadia. So mtu yoyote asiweze kukulazimisha ufunge. Funga vile Roho Mtakatifu, kufunga ni kufast. Funga vile Roho Mtakatifu atakavyokuongoza wewe ufunge. Unaweza funga dry fasting, unaweza funga asubuhi mpaka jioni bila chakula, vile Roho Mtakatifu atakavyo kukuongoza. Na pia ndio maana hawa watu wakitaka kusaidia watu wana announce, na watu wengi wanajua vile mafundisho yanasema, unapotoa mkono wacha iwe kwa siri, na Baba yetu wa mbinguni ataona kile ambacho kinatendeka kwa siri na atakuzawadia. Na utapata pia wanapotoa wanasaidia maskini, wana announce ambayo watu wengine pia wataweza kufuatilia mwenendo wao mbaya, kwa maana wao Baba yetu wa mbinguni aliweza kuwaita na wakaiacha njia ya kweli na wakaenda kumtumikia shetani. So utapata pia kuna vituko kanisani, kurukaruka. Kumbukeni ya kwamba Roho Mtakatifu anakuaga anakuwaga mtulivu. Utapata saa zingine watu wakianza kuimba, utapata wamama wameanza kurukaruka, wanafanya vituko kanisani. Huyo sio Roho wa kweli ama si Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu anakuanga ni mtulivu. So mkapate kutambua hayo na mwache kutumikishwa shetani na hawa watu. So na pia ukiangalia kuna watu wengine wakiombewa, wakiregesha mikono nyuma hivi, wanakuja wanatolewa, wanaambiwa hapana, maombi hayaendi. Hakuna mtu ambaye anaweza kupinga maombi yetu. Maombi yetu, kile ambacho kinazuia maombi yetu Baba yetu wa mbinguni kukosa kuyasikia ni dhambi zetu. Dhambi zetu peke yake ndio zinatufanya tukue adui wa Baba yetu wa mbinguni. Lakini unapoishi maisha matakatifu, hata ukipitia jaribu, jaribu litakuja, lakini Baba yetu wa mbinguni atakusikia na atakutenganisha nalo kupitia kuomba. So, na pia kuna makanisa mengine utasikia wimbo wa aina yake. Utapata wimbo umepigwa kwa muda mrefu sana, na huo wimbo unapopigwa utapata sasa ndio wamama wameanza kurukaruka, wanafanya vituko. So huo ni wimbo wa aina yake. Na pia kwa waganga unaweza pata mganga akitaka kuimbia ile mizimu yake, utapata kuna kawimbo ambako anaimba sana ili kuimbia zile mizimu zake. So mkapate kufunguka macho na mkapate kujua haya makanisa ya kishetani. Na pia wao wanahubiri wakituonyesha mgongo. Pasta utapata saa zingine pasta anahubiri na pia anaonyesha Wakristo mgongo. Jua so au ni manabii wa kishetani. Na pia kuna signs ambao hawa manabii wanatumia. Ukipata nabii wako anatumia hii sign, ujue huyo ni nabii wa kishetani. Kila wakati anatumia, lazima waheshimu hizi vitu zao, kwa maana shetani akupatii kitu bure. Lazima kutakuwa tu lazima kutakuwa na mambo ambayo atakwambia usipofanya hivi utakuwa hivi, usipofanya hivi utakuwa hivi. So wanaheshimu sana hizi signs zao. So utapata kuna hiyo sign na utapata pia kuna hii sign. Na pia ukipata star katika kanisa lolote, kwa jengo la kanisa, ujue pia hilo ni kanisa la kishetani. Na pia utapata star sana sana inatumika misikitini. So hizi ni aina za sign zao ambazo wanaziheshimu sana. So na leo ningeweza kuwafundisha mambo ambayo utaweza kusikia utakapoanza kujaribiwa. Kuna hayo mambo ambayo utaweza kusikia utakapoishi maisha mazuri na maisha ya kumpendeza Baba yetu wa mbinguni. Utaweza kujaribiwa na haya ndio utaweza kujua ili kanisa ambalo nilikuwa naenda ni la kumtumikia shetani. Na naomba ukapate kuishi maisha matakatifu na ili Baba yetu Yesu Kristo akapate kukusaidia katika vita hizi, kwa maana ni vita ambazo ni kali sana. So ukitaka unabii ambao umekamilika uko katika kitabu cha maandiko matakatifu. So naombeni mkapate kujua unabii huu. Uko katika kitabu cha Revelation chapter 13 verse 5 mpaka 10 inasema, Revelation 13 verse 5 mpaka 10 inasema, the beast was allowed to make proud claims which were insulting to God, and it was permitted to have authority for 42 months. It began to curse God, his name, the place where he lives, and all those who live in heaven. It was allowed to fight against God's people and to defeat them, and it was given authority over every tribe, nation, language, and race. All people living on earth will worship it, except those who names were written before creation of the world in the book of the living, which belongs to the Lamb that was killed. Verse 9 inasema, listen then if you have ears. Whoever is meant to be captured will surely be captured. Whoever is meant to be killed by the sword. This calls for an endurance and faith on the part of God's people. Tukiangalia Ufunuo wa Yohana katika tafsiri ya Kiswahili, Ufunuo wa Yohana mlango wa 13 mstari wa 5 mpaka 10 inasema, Ufunuo wa Yohana mlango wa 13 mstari wa 5 hadi 10 inasema, Naye akapewa kinywa cha kunena makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na wao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halijaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subra na imani ya watakatifu. So hapa utakapoishi maisha matakatifu na ya kumpendeza Baba yetu Yesu Kristu, utaweza kusikia maneno haya, na hapa ndio utaweza kutambua kanisa lako ambalo ulikuwa unaenda kama ya kweli linamtumikia shetani. Hawa watu wataweza kutaka kukulaani na watataka kukulaani. Tunapoangalia ya kwamba Balaka alipomtumana Balaam ili aje kuwalaani wana wa Israeli. Taifa la Israeli, Baba yetu wa mbinguni, ni taifa ambalo Baba yetu wa mbinguni alilipenda sana, na wewe ndio taifa hilo la Israeli wakati huu wa mwisho. Balaka alikuwa na uwezo wa kulaani watu, ndio maana Balaki aliweza kumtumana. So utakaposikia maneno haya, utaweza kusikia maneno haya katika mawazo yako, katika moyo wako na katika akili zako, na ni maneno ya makufuru. Utakapoyasikia, naomba ikaweze kuwa ni siri yako na Baba yetu wa mbinguni. Usiweze kwenda kuulizia mtu yoyote, kwa maana kile ambacho kinatoka ndio kinafanya mtu akapate kuwa najisi. So naomba ikapate kuwa ni siri yako na Baba yetu wa mbinguni, na usiende kuuliza huku na huku kile ambacho kinatendeka. Usiende kuuliza huku na huku kile ambacho kinatendeka, na usiende kurudi kuombewa na pasta wako. Na utakaposikia maneno ya makufuru katika moyo wako, maandiko yanasema mtu atakapokufuru Roho Mtakatifu ni dhambi isiyosamehewa. Lakini utakaposikia maneno yale, naomba ukapate kuwa mwaminifu na ukapate kuwa na subira, na uzidi kurarua moyo wako kupitia maombi, na Baba yetu wa mbinguni ataweza kukusamehea, kwa maana wewe ndio lile taifa la Israeli ambalo Baba yetu analipenda sana. So tusome kitabu cha Matthew chapter 12 verse 31 mpaka 32. Inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. For this reason I tell you, people can be forgiven any sin and any evil thing they say, but whoever says evil things against the Holy Spirit will not be forgiven. Anyone who says something against the Son of Man can be forgiven, but whoever says something against the Holy Spirit will not be forgiven now or ever. So hawa ni watu ambao watataka kuingia kwenye laana, kwa maana tayari wao wameshalaaniwa. Maandiko yanasema katika 2 Peter chapter 2 ukisoma kuanzia verse 1 mpaka 22 yote, hawa ni watu ambao tayari wameshalaaniwa so na Baba yetu wa mbinguni. So watatafuta njia yoyote ili pia na wewe Baba yetu wa mbinguni akapate kukulaani. So wewe naomba ukapate kuwa na subira na ukuwe mvumilivu, hata kama hilo jaribu litaweza kuchukua muda mrefu, endelea kukuwa mtulivu na ili shetani asiweze kukuangamiza, na kwa kuomba na kutubu, kwa maana ni dhambi za kushirikishwa.
So naombeni mkapate kutubu kila wakati na mkaweze kuwa na self control, na mkapate kujitayarisha usiku na mchana ili tukapate kumngojea Baba yetu Yesu Kristu atakaporudi akuokoe na moto mkali wa jehanamu. Naomba upate kushare hii video ikaweze kufikia watu wengi na ukaweze kuokoa watu katika moto mkali wa jehanamu. Ni hayo kwa leo. Baba yetu wa mbinguni awabariki.